Now really.
That is finally ready for the DNA.
Oh, yes.
Dr. Thuo, huwezi fanya maneno yako. Kitu ifanyike leo. Si wewe ni Dr. Thuo. The Dr. Thuo we know.
Yes. No, but this test is usually done, you know, DNA, huwezi chambua mara moja kama blood test. So you go, you break it down and look at similarities. And then they have to be a certain degree. And a certain degree of certainty ambayo inafaa kuwepo.
Yes. Acha tuipate.
And it's a test that has been there for years. Unajua, kwa kitabu cha Kings, you will see the Solomonic rule, where there were two ladies and there was a baby and there was a dispute. Yes, pale ambapo sasa Solomon akaitisha akasema apewe upanga wake. You see, but then so the matter now, nowadays this test is also, when you're doing a maternity test, is also called a Solomonic test because it's able to now give maternity and the mother and the child. So for this ones, for the documents, we have a couple of preconditions that are there, and then come it. So we have initial documents that now have particulars. Yes.
Mama, usijali.
Usijali, hapo iko sawa kabisa.
Wote tutasign.
So kunakuwa particulars of the person undergoing the maternity test. This is the mother, ambapo tunaandika jina, date of birth, the ID, address, contact number, email. And it says that I declare that I have read, understood, and agreed to the terms stipulated. The information given in this request is true and correct. I have not received any blood transfusion any time over the last 3 months. I request and give consent for my DNA to be tested and for blood samples to be taken from me for this purpose. I have been explained about the test in vernacular, so that now tuweze kujua that we have understood in the language I understand. I have been explained about the possible outcomes of the test, that is paternity inclusion or paternity exclusion. So hapa tunasema it's a yes or no. I confirm that the laboratory selection of the appropriate methods to be used in this request for expert examination, and I understand the results cannot be used for legal purpose, so that this ones can be attached. And I agree that the report will be collected personally. Kwa sababu huwa sasa hivi, we cannot send it in person. And then comes now the signature and for a witness, and the same details come here for child one. Child one, because sometimes you have more than one. So you can Yes, sasa wewe ndio unakuwa child hapa.
Sasa mimi ndio child.
And the same documentation, the same.
Oh.
Yes.
Mtoto wa mama.
Mtoto wa mama.
So, here are my documents.
Very good.
Hata sikuwa najua birth certificate yangu inakuanga. Eh, bwana, unajua watu wa media wata expose vitu vingi. Where is my birth?
So this one was necessary. So identification document.
Kirekodi iko na shida?
Eh?
Kirekodi iko na shida?
No problem. No problem. Mimi ni mali ya umma. Yes.
Wewe ni mheshimiwa.
Yes. So date of birth.
Jana Nilizaliwa Pumwani ya Mwami.
22nd.
Hiyo siku bwana, huo ningeafford la fem kweli?
Hiyo Mungu hujalia. ID document type. So here we put this one because entry number. So document one, this is the number there. So 052573. And then the address is hapo. Contact information, that one I have. I think for you we have everything on.
Yes.
Yeah? Good. Sasa hapa this is ID number, this is the birth notification. Gender male.
Kabisa. Very straight.
So contact, sasa ndio najua itaandika because for you, and then email address, that one I will get from you. Then there's a part here that we need to To sign.
sign.
So ikiwa wewe sasa ni self, the name,
hapa. Hapa juu ama chini?
Hapo juu.
Hapa juu. Name.
Yes, sasa wewe hapo juu pia. Na date ya leo ambayo ndio 17th of February.
17
of February, the year 2026. Very good. So witness, we can be able to see.
Witness, witness wangu ama Nicholas Kioko utani witnessia?
can be
Yes.
Nicholas can witness, I can be the witness.
Yeah, witness.
Naweza witness ndio mama asicheze.
Yeah.
18 2 to 6.
Yes.
Good. Then this one's for the passport photo.
Hiyo nakubali. Yes.
Hapa sasa we come to this end.
Mama, utapeana hii document, mpe ID. Hii ni passport.
Very good.
Yeah. Na yeye amefuata sheria za huku.
Kabisa. Na picha smart sana.
Picha smart kabisa. Na hivyo ndio watu wa Western muanze kunisubiri.
Waingo.
Hata nikiitisha kura, mjue sasa kura ya Mkamba na Mluhya inakuja kwangu yote.
Si ni Mathare?
Ya Mluhya na Mkamba ikuje yote pamoja. Kumbe mimi naweza kuwa naitwa Kevin Bahati Kioko Sifuna na sijui. Na I don't know. Eh, bwana.
Lakini mama anafanana na mtoto wake bana.
Tulia, Kioko. Sasa hivi unaipeleka, unairusha.
So after 2 weeks.
Yeah.
Utatuita.
Asante sana. So 2 weeks is going to be when?
Kwa first.
Tulieni, tulieni.
To be exact.
Third.
The 3rd of March.
Itakuwa on?
The 3rd of March, a date like the Tuesday.
Tuesday. Mnaikimbiza hii kitu.
Siku kama leo.
Kama ya leo.
Hiyo siku mimi naona ukuja na watoto wote.
Eh?
Wote.
Wakuje wote.
Waone shosho.
Hata Diana.
Wote mpaka mama.
Akuje kuwitness.
Wewe si mtoto.
Wapatane na shosho.
Merudiana.
Eh? Ai, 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 ai.
Ama tuifanyie kwa stadium.
Ah, tulia, tulia.
Lakini uko na mshtuko. Mshtuko wa roho.
Hiyo noma. Fanyia Talanta Stadium.
Umesema inaweza
Bado utamjengea nyumba.
Inaweza kuwa nini zote.
So I want us to go to the lab because the test is a blood test.
Okay.
Tunaweza kutoa damu.
Twende Doctor tu. Ai. Hivi utabaki na
So this is the moment.
And then
Wewe una shoot kando tu. Kitu mama anafanya.
Mimi na shoot movie.
Kitu mama anafanya.
Si ndio?
Kuna mwingine ni
Mm.